Mbosso, mambo vipi bro?
Eh, niko poa.
Uko good?
Niko poa.
Mbona unaongea na wasiwasi? Ongea kwa sauti. Uko poa?
Niko poa.
Hebu angalia na huko. Angalia huko. Yo wasee, tuko na Mbosso hapa. Mkiona jamaa anafanana Mbosso mwenyewe. Mbosso wa Kenya 254.
Anakupotosha riziki mafungu mawili, kupata hakukosa.
Sema baba, nyuma ya nyumba si dirisha.
Aloyasema mama, heshima ya nyumba kudirisha.
Sisi ni wasanii bana. Sisi ni waimbi, tunaimba nyimbo ya Mbosso. Mbosso tunakupenda mbaya sana. Yaani kuna ndugu yako hapa hivi anakuja na nyimbo nyingine ya Mbosso ni gani? Mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver na hii ndio Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Tunashukuru sana kwa 50K subscribers. Sasa aim yetu tufike 100K na tusonge mbele kabisa. Si nikwambia tukifika 100 kuna tutafanya sherehe kubwa sana. Na kando yangu mkiona mnaweza dhani niko Tanzania 255, kumbe niko 254 Kenya. Niko na ndugu moja ni Mbosso, mkimwangalia anafanana Mbosso. Ukimwangalia vizuri, hebu cameraman mulike vizuri Mbosso wetu hapa. Mbosso, habari yako?
Mzuri.
Muona niko na Mbosso. Na hata sauti inafanana kidogo, bado kidogo tu ifanane ya Mbosso. Na nikuulize bro, tukianza na introduction, wewe ni nani, umetokea wapi na watu wamekwambia unafanana Mbosso?
Mi naitwa Omar Muhammad. Mi ni musician, nimelelewa Kenya, nimezaliwa Kenya. Na nikiwa darasa la 7 ndo nilianza kuitwa Mbosso. Watu wakaanza kunifananisha Mbosso, wengine wananiita ndugu yake, wengine babangu.
Na nikuulize kwanza, babako yuko wapi saizi?
Mi naishi na mamangu.
Unaishi na mamako? Babako
Simjui.
umjui? Na mamako anajua Mbosso?
Huwa namuonyesha picha, namuonyesha nyimbo zake.
Anakuambiaje?
Ambia mbona mwafanana na mtu?
Na Kiswahili yako inafanana kama ya Mbosso, si ya ile ya Nairobi. Wewe nyumbani wapi kwanza? Mamako?
Mi nilikuwa naishi Kitui but sasa tunaishi Nairobi.
Nairobi. Hujaenda Mombasa kabisa ya?
Nilienda kwa nikiwa mdogo.
Na Kiswahili yako mbona inafanana fanana wa TZ?
Sehemu hii Mwarabu sana lazima aongee Kiswahili hicho.
Mwenyewe mkisikia Kiswahili yake si eti ni chocha. Anaongea kama Kiswahili ya Mbosso, Kiswahili ya Mombasa, Kiswahili ya Tanzania. Unajua Nairobi na sijasikia akiongea Sheng hapa. Na umesema unaitwa majina yako ya Kiislamu, si ni wewe Muislamu? Majina ni
Omar Muhammad.
Omar Muhammad.
Muhammad.
Anaitwa Omar Muhammad. Nyumbani Kitui. Saizi mnaishi Nairobi. Na saizi uko darasa la ngapi?
Sasa niko kidato cha 3.
Cha tatu. Na uko na umri wa miaka mingapi?
Sasa niko 18.
18 years. Ah, uko na ID?
Nazi.
Z. Hiyo ndio nimesikia tu Swahili ya Nairobi. Z. Peke yake Mbosso haijui. Sasa Mbosso mwenyewe najua hii kitu itakufikia. Mbosso, kuna ndugu yako hapa Kenya, kuchia ndugu yako. Huyu ni ndugu yako wa karibu sana, ndugu yako wa damu. Mbona unamtupa ndugu yako? Usimtupe ndugu yako. Na mamako sasa yeye anajua Mbosso saizi, anamjua ukimuonyesha nyimbo zake na picha.
Yamjua but unajua si mtu wa nyimbo, afuatilii.
Nafuatilia ajui. Sasa mimi wewe ukiangalia kwa Mbosso ni ndugu yako.
Sioni kaa dugu ama ni baba hapo.
Na umewahi kwanza unajua mtandao wewe. Umewahi kuwa na simu ya nini? Smartphone?
Ndio.
Uko nayo? Saizi uko nayo?
Ndio.
Hebu nione. Kumbe uko shule na uko na simu. Na uko na smartphone kali. Sasa Mbosso itabidi Mbosso akununulie simu kubwa. Hii imepasuka screen. Sawa. Sasa Mbosso, unajua Mbosso anaweza kuona hapa hivi na atamani kukuona, kumiti na wewe mkutane, unaona. Na what if Mbosso saizi akikuona ama mkimiti na yeye, ni nini unaweza mwambia?
Mi kwanza namwambia tutoe nyimbo, tutoe wimbo. Ndo.
We ni muimbi. We ni
Mwibanji.
Musician.
Musician, si mwimbi. Na unaimba nyimbo gani?
Mimi niimba bongo. Pia naweza imba genge tu, najua ndo za Kenya. Sasa naweza changanya.
Na kuna nyimbo ya Mbosso moja unaijua?
Nazijua.
Kama gani?
Unajua
Kuna nyimbo ya Mbosso moja napenda. Na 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 naisaka Dar es Salaam, naenda tafuta riziki ni watunze baba na mama, zikiungana.
Inaitwa Shida.
Hebu tuimbe naye. Zikiungana hapa na ndo kilo.
Tuanze mwanzo.
Anza mwanzo, sijui mwanzo ni wapi.
Natoka zangu kwetu Kibiti, naisaka Dar es Salaam, naenda tafuta riziki, ni watunze baba na mama, zikiunga haba na haba, ndo kilo inatosha. Chunga miguu kufa haraba mwana, sizizovutosha. Anayesema riziki mafungu saba, anakupotosha. Riziki mafungu mawili, kupata hakukosa.
Yasema baba, nyuma ya nyumba si dirisha.
Aloyasema mamba, heshima ya nyumba kudirisha.
Sisi ni wasanii bana. Sisi ni waimbi, tunaimba nyimbo ya Mbosso. Mbosso tunakupenda mbaya sana. Yaani kuna ndugu yako hapa hivi anakuja na nyimbo nyingine ya Mbosso ni gani?
Nyimbo nyingine ya Mbosso ni haijakaa sawa.
Hebu tuimbie hiyo si.
Sasa unanona nini? Ama unadhani hata mimi napenda? Nishazichoka na mimi, mboga za majani kila siku mlenda. Sipo juu siko chini, niko nusu sado. Si wangu misi sabini, mambo magumu bado. Kama ibada na swali sana usiku wa manane, tena nafunga na suna, mambo bado bado mwana wangu.
Bado mambo baki.
Naona nazidi kuvuma, nikirudi na hasira hasira.
Niombe.
Nizoe, mambo magumu bado bila bila.
Niombe.
Nizoe, nikirudi na hasira hasira.
Aha, na nyingine uko nayo ni gani? Ni mengi. Ni mengi, nyingine ni gani?
Ingine ni nezimba Baikoko.
Twende tusonge. Twende tuki.
Baikoko.
Oh, ni ndugu ya nini? Mbosso. Let's go.
Baikoko sijui inaanzaje, inaanza Baikoko, Baikoko. Tuanze, una kila sababu ya kusimama kimasomaso. Mungu kweli wa ajabu, kakuumba na yangu macho. Chukua zangu swahabu, mimi nibaki na dhambi zako. Unishikishe hadabu, mida ya kulala nitokwe jasho. Mimi sijui kupigana, moyo wangu wa mapenzi dia. Stop, usipende kugombana, mimi mwepesi kulia lia.
Noma sana, noma sana. Mkisikia anafanana Mbosso na anaimba nyimbo za Mbosso, kuna nyimbo kama ngapi hivi zenye unajua akilini mwako?
Za nani zake?
Mbosso ya ndugu yako.
Nazijua mingi.
Mingi mbaya sana. So akitoa nyimbo mpya, oh, unatiaje bidii mpaka unashika nyimbo yako, unajua unashika kwa akili kabisa?
Hayo kitu nimezoea kutoka utotoni. Ukisikia ngoma hiyo na ikaa akilini.
Na mamako ameisafiri kwenda TZ?
Sijamuuliza.
Hujaimuuliza. Na umeimuuliza dadi yuko wapi? Hiyo samani na pole kwa kuuliza swali kama hilo, lakini ni ile tunataka kujua, unaona? Tuanze kuuliza na Mbosso pia, mimi Mbosso naye atuambie. Na sasa ume DM Mbosso kwa Instagram yake, Facebook yake?
Facebook ndo tunishimchatisha aka reply, but hiyo ilikuwa salam tu. IG hajawahi reply message yangu.
Maybe hajaiona message yako. Na Facebook uko na uhakika gani kuwa ni yeye alikuwa na hiyo account ni yake?
Si nilienda kwa account ya Facebook ile ya kufollow mtu.
Oh, page, kwa page yake hiyo kubwa.
Page yake.
Aka reply. Huko mwambia chochote ama uliogopa?
Nilimwambia tu mimi ni musician, alafu nikamweleza mimi ni nani, nimetoka wapi, niko Kenya, nikamwambia pia naitwa Mbosso huku Kenya.
Unaitwa Mbosso? Akasemaje?
Hiyo kureply yenye reply nilimwanza na salama, ni aje, mambo vipi Mbosso.
Na hiyo ingine alifungua ama ukuona?
Hiyo ingine nilimtumia kureply.
Ako reply. Na kuna kitu nataka kuuliza. Unaweza imba nyimbo ya Mbosso akitoa nyimbo mpya kabisa, au unatia bidii unaishika? Unaweza imba cover yake?
Cover yake naweza imba.
Na nyimbo yake mpya mpya ni gani unajua?
Nyimbo yake mpya sahii.
Ama unasubiri, ukisubiri atoe nyimbo mpya inaweza kupeleka studio ufanye cover ya Mbosso.
Naweza toa.
Unaweza? So na shule unasoma wapi?
Shule nasoma St. Hilda.
Iko wapi?
Iko Kitui.
Kitui. So saizi umesema mko Nairobi na Kitui vipi, ama shule imefungwa kwa
Nikaja Nairobi.
ukaja Nairobi? Na ukienda Kitui ni muda upi unachukua kurudi na Kitui na urudi Nairobi? Ukiwa Kitui unachukua muda upi kurudi Nairobi? Juu unaweza taka kukupeleka studio uimbe cover na maybe nahitaji Mbosso ametoa nyimbo mpya na huko Kitui, sasa itakuwaje?
Masaa 3. Kunipata weekend naweza kuja juu kutoka kwetu hadi hapa ni masaa 3.
Na fare sasa kama wewe ni mwanafunzi, fare unatoa wapi?
Fare na pa mamangu.
Unapa mamako. Mamako sasa anajua umekuja hapa. Ulimwambia unaenda wapi?
Nilimwambia tunaenda kupatana na Child Musician anipeleke interview.
Oh, Chel Temasishan. Huyo magician huyu wa kunini watu. So saizi unaishi sehemu gani? Unaishi na sehemu gani sasa?
Hapa Nairobi naishi Paipu.
Pipe. Oh, pipe Embakasi. Hapo iko poa. Na ni lini unarudi shule? Mnafungua shule siku gani? Ulisema uko form 2.
Form 3 naenda form 4 tukifungua.
Form 3. Mkifungua unaingia form 4. So mkifungua unamaliza shule. Embakasi sehemu gani? Pipeline. Kware, huko kwenda huko kwenda stage huko.
Ni hapa karibu na Kobil.
Kobil
Kobil
K nini KK huko.
hapa Isuzu hapa.
Karibu na Imara.
Imara hapo.
Oh, hapo si mbali. Sasa uko na studio, tuko na studio inaitwa Kido Records. Anaweza penda kukupeleka ufanye nyimbo moja ya Mbosso free.
Naweza.
Yeah, hiyo free. Nitaisimamia audio na video. Uko sawa? Na sasa mimi nataka unitafutie nyimbo yake latest ukuja upige cover. Uko free siku gani?
Kutoka sasa niko free hadi tukafungua.
Juu studio iko Embakasi. Embakasi ni kubwa unajua.
Sinshe hadi nimeenda studio ya Sweet Beats. Ndo nimetoa ngoma ya pili.
Hiyo sasa hiyo ni ya yu Mganda. Ya Coin.
Coin.
Sasa hiyo kwa jirani, si mbali, kwa jirani. Yetu unajua Donholm. Ya studio yetu wenye mnajua iko Donholm Greenspan Mall. Donholm Facade iko Greenspan Mall. Tuko na studio inaitwa Kido Records. So umejishindia kupata nini nyimbo moja ya cover.
Sawa.
Na ya kuambia Mbosso kitu moja.
Mimi nitakwambia tukipatana nataka tutoe song naye. Tutoe wimbo naye.
Na sasa Chel the Magician yuko wapi? Ndio huyu. Chel, njoo kidogo hapa. Nasikia umetajwa hapa. Umetajwa hapa sasa.
Aha.
Huyu mtoto amesema wewe ndiye amekutafuta sana, umemleta huku kwa KNT.
Kweli.
Nimesikia anaimba poa nyimbo za Mbosso anazijua kama zote.
Hata ni bro ya Mbosso ama ni mtoto wake.
Ndio nauliza sasa, nimemuuliza maswali kadhaa.
So by the way kijana alini approach. Sawa. Nilikupigia simu asubuhi. Mimi aliponi approach nikajua tu mtu anaweza msaidia, alafu unajua kuna studio, kwa studio ni one of the best. Nikamwambia alafu pia unajua nataka kuinuka kama msanii, subscribers pia. Nikamwambia mimi nitapeleka kwa jamaa aitwa Johncena Silver TV. Nikamwambia akikubali uko mafutani. Ama ni urongo bro? Nikabonga naye jamaa, na unaona imeingia na hata najua yako na furaha pia.
Nimwambia anampeleka nyimbo moja nini ya Mbosso cover. Ya, ninasimamia audio na video.
Kweli. Huyu jamaa atawa sasa ukiwa kwa jamaa uko juu. Yeah, ndio maana hata mimi ndo mtu wa kwanza nilipigia. Ni hata nilimleta hapa nikaanza kutafuta Johncena hajafika.
Ya, ulinipigia.
Juu Yesu anaweza fanya na watu wengine but nani anaweza kukusaidia in this art? Unapata? Angalia pia mtu anaelewa. Pia huyu jamaa pia ni mwimbaji. So anaelewa that pain ya waimbaji everything. Anajua story na chorus, hizo lyrics everything. Mimi ni maisha siwezi kusaidia, ndio maana nilikuleta kwa Johncena akuambie venye mtafanya. Yeah.
Sasa nimemwambia acha achukue namba yangu, niende niongee na producer wangu, tupange siku, tumwambie siku juu penye huko si mbali na penye niko.
Yeah. Kweli.
Iko Embakasi na mimi niko Embakasi. Unaona? Ni studio sasa, studio iko karibu na si mbali.
Kweli. No bro, mimi nitafurahia ukimuinua kijana wetu wa home bana.
Na atie bidii kwa masomo pia.
Asome, ache mchezo, achana na wasichana. Unajua shida yake anakaa Mbosso anakunywa wasichana huko. Eh?
Unakunywa?
Azi. Hizo zake.
Uko na dem?
Ah, bado.
Hebu tuimbie nyimbo moja ya Mbosso ya mwisho tukimalizia. Na yako bado hujatuimbia yako by the way.
Sasa ni gani?
Imba ya Mbosso kwanza alafu imbe yako.
Sasa Mbosso gani? Nimembele una kila sababu mtaalamu. Una kila sababu ya kusimama kimasomaso. Mungu kweli wa ajabu. Ah, hiyo nimeimba, acha niimbe yala yala ina. Kimasomaso. Ah, umeni hiyo ni ya Rayvanny bado. Unajua zimejaa kwa kichwa so.
Ni mingi sana mpaka zinakuchanga. Sasa hebu tuimbie nyimbo yako. Uko na nyimbo mbili, umesema usharekodi nyimbo mbili. Hebu tuimbie moja.
Gala baby show me love for you. Usiku nipe mambo. I gonna take it to my mommy. Baby tupange mipango. Hata kama sina pesa gari, mimi fundi wa mitambo. Wasotupenda wakae mbali, kesho watu cheki ng'ambo. Macho yako papasa yafanya mikulegea. Nikijalala fofofo, ndoto zangu naweza jongea. Nipo duniani popote, baby mimi nakugojea. Nasiraki moyo moyo, mama.
Uko sawa bro. Mimi imba yako kwanza, hiyo ni yako, si ndio? Na ingine yako.
Ushaniingia roho, nahisi ni dunia nyingine. Yamebaki kuwano, sina pa kwenda pengine. Ushikapo kiunoni, uzungushapo shingoni, uletapo mdomoni, macho na yafunga funga. Ume
Sawa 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 sawa. Sasa venye nasikia uko na talent, unaimba vizuri. Acha niongee na manager saa hizi nakupea majibu. Kesho nikuambie masaa unakuja studio. Ukuje studio kesho nakupea masaa, sawa? Yeah? Kesho hatukubali, si ndio? Kesho ni Friday. Saturday, sawa. Saturday nitakupea nini ukuje studio, masaa ukuje ya kuja studio. Ukuje ufanye cover moja ambayo sasa sawa. Sawa, so venye mnajua ni Johncena Silver na hii ndio Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Mnajua tuna support talents, tunainua talents zile zenye ziko chini. Na tuna support kama mko mtu anahitaji usaidizi, mbona usimsaidie? Na huwa naambia kawaida, ndio maana tunasema kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe, umelike na umecomment.